Upo mpango wa kuwa na madawati ya msaada wa kisheria kuanzia mahakama za mwanzo hadi mahakama kuu. Hii yote ni katika kuhakikisha huduma za msaada wa kisheria zinapatikana kwa wananchi wake katika maeneo yote na vyombo vyote vya upatikanaji haki. Masuala ya msaada wa kisheria ni masuala mtambuka, hivyo wadau wote tunalo jukumu la kuhakikisha huduma zinapatikana kwa wakati na kwa kila mwenye uhitaji. Serikali inatambua mchango wenu mkubwa unaofanywa katika kuhakikisha wananchi wanafikiwa na haki kwa wakati. Ni jukumu letu sote kuhakikishia wananchi wa ngazi za chini kabisa, kuwafikia wananchi wa ngazi zote za chini kabisa, kwa wote waliopo mjini na vijijini. Hata hivyo, tuangalie zaidi wale walio pembezoni mwa nchi, kwani ndio walio na uhitaji mkubwa zaidi. Hawa wa mjini wana fursa ya kusikia kupitia redio mbalimbali na hata kuona vipindi mbalimbali vya elimu ya kisheria kwa umma kupitia televisheni. Wale wa vijijini ni nadra kupata elimu hii, maana hata redio au televisheni wengine hawana au hakuna mitandao, hakuna frequency hata za redio. Kwa hiyo tuweke mikakati ya kuwafikia. Ndugu washiriki, kila mdau aliyopo hapa leo analo jukumu kubwa la kuhakikisha wananchi wasiokuwa na uwezo wanafikiwa, na ninawasihi tushirikiane kwa pamoja katika kusukuma gurudumu hili. Kuna sehemu umekosa haki, kuna sehemu amekupa haki jaji. Lakini inawezekana labda ni tafsiri tu ambayo hata hawa wanateswa na hii lugha ambayo sio ya kwetu. Mwingine juzi juzi tu wamegombana watu wa ardhi huko, wamegombana kugombania shamba. Najaribu tu kuwapa mfano ili mnapojadili muwe wapana zaidi. Ikungi hapa kuna mtu aliuza shamba la eka 80. Kuna document imeandikwa pale ni tumeuziana shamba la eka 80. Jaji alipokwenda kuhukumu akatoa maelezo yafuatayo, akasema shamba lote limeuzwa. Sawa, akaachia hapo. Sasa wale wananchi wakawa hawaelewi shamba lote limeuzwa, tafsiri yake ni nini? Bila kuweka yale maneno kwamba shamba lote la eka 80 limeuzwa. Kwa hiyo palibaki ni maswali. Sasa ilipofika kwenye swala la kulalamika, wale wananchi wakalalamika, wakaona wasikilizwi huko chini, wakaja wizarani. Mimi nikafunga safari mpaka huko Ikungi kwenda kuangalia ile yote kabla sijamuuliza jaji yote maana yake nini. Tukaenda pale, wale wananchi waliuza kipande cha eka 80. Shamba lote lina ekari 287 baada ya kupimwa rasmi. Maana yake nilipofika pale nikamwambia DC, pima ili eneo hili tusibishane na lugha ya jaji. Sasa jaji katoa lote, lakini reality ni kwamba eneo lina ukubwa wa ekari 287. Kwa hiyo zile 207 zilikuwa zinakwenda kwa mtu kinyume cha sheria. Kwa hiyo ndio maana nawaomba sana waheshimiwa mahakimu, pale mkitoa kwa lugha nyepesi hukumu zenu, wananchi hawa hawataingia kwenye utata juu ya tafsiri ya kile ulichokiweka pale, na hasa ikiwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu sheria ya lugha ya Kiswahili imeshapitishwa tayari na itumieni bila uoga.
Tunatarajia mkutano huu utaleta mapendekezo ya maboresho ya upatikanaji haki kwa huduma ya msaada wa kisheria na hivyo kufanya wananchi waweze kufikia haki kwa wakati.
Fanyia kazi yale yote ambayo umetusii, hasa kwa sisi ambao ni taasisi, tunatoka katika zile taasisi binafsi. Kwa mfano kuendelea kutoa elimu kupitia njia mbalimbali zikiwepo za redio, televisheni na kuendelea kuhabarisha ni swala ambalo tumekuwa tukilifanya na tutaendelea kulifanya. Lakini vile vile kuendelea kutoa au kuendelea kujadiliana katika kikao hichi kuhusu namna bora zaidi ya kutoa haki kwa makundi maalum. Nashukuru sana kwamba umeanzisha mjadala Na mjadala ambao umeuanzisha nafikiri tutauendeleza kuhusu masuala ya lugha, lakini vile vile ni kushukuru kwa namna ya kipekee kabisa wewe binafsi.